Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Faidika TV, popote pale mlipo duniani ambapo sauti yangu inawafikieni na kunisikiliza, ninawamkieni mamkizi bora, mamkizi mema kutoka kwa Mola wetu mlezi, nayo si mengine ile ni amani ya Allah subhanahu wa ta'ala iwe juu yake, iwe juu yenu na baraka zake na rehma zake na amani zake. Ndugu zangu Waislamu na wapenzi katika imani, bado tunaendelea na darasa zetu mbalimbali tunazofunzana mambo mbalimbali katika jamii yetu, hususan yale mambo ambayo yanaumiza vichwa vya watu na kugonga vichwa vya watu. Ndugu zangu, leo tuko katika hatua ya mwisho baada ya kuwa tumeelezea aina 10 za nuksi zinazowasumbua watu katika dunia ya hivi sasa, hatimaye watu mpaka kukata tamaa, watu mpaka kuona kwa aina ya maradhi wanayoumwa hawawezi kupona tena. Lakini ndugu yangu, nikwambie ya kuwa la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa ndugu yangu na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu la yai'as an rauhillahi illa alqaumil kafirin, kwani kwa hakika hali ilivyo hakati tamaa ila mtu aliyekufuru. Muislamu hatakiwi kukata tamaa hata kidogo. Unatakiwa daima ujipe moyo na daima uamini ya kuwa matatizo uliyokuwa nayo, shida ulizokuwa nazo ndugu yangu, wallahi ni zenye kuondoka, hasa hasa pale unapomtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ama kwa hakika matatizo yanayotufika kama yale ya nuksi tuliyozungumzia, wapo baadhi ya watu kweli wamesibiwa na zile nuksi, na alhamdulillah, baada ya kutoa darasa ile aina 10 za nuksi, tumepokea simu nyingi sana. Hii inaonesha kuwa namna gani watu walivyoathirika na aina hii ya nuksi katika jamii. Sasa leo tumekuja na njia namna gani kama wewe ni mmojawapo umeathiriwa na moja katika nuksi, aina 10 za nuksi tulizozisema katika video mbili zilizopita, unajitibu vipi sasa? Leo ndugu yangu munisikilize vizuri, nataka niwapeni njia nyepesi ambayo unaweza ukajisaidia wewe hapo hapo nyumbani au ukamsaidia na ndugu yako hapo hapo nyumbani ili kuepukana na mitihani hii mibaya kabisa ya nuksi, mikosi mbalimbali tunayokutana nayo katika jamii yetu. Kwanza, awali ya yote, lazima mfahamu ya kuwa matatizo ni sehemu ya maisha yetu, ndugu zangu Waislamu. Changamoto za maisha ni sehemu katika changamoto za maradhi ni sehemu katika maisha yetu, hivyo hatuwezi kuyakwepa wala hatuwezi kuyakimbia, ni lazima tupambane nayo. Mungu kashatuambia, wala nabeluwannakum bishaiin minal khawfi waljui wa naqsin minal amwali wal anfusi wathamarat wabashiri sabirin. Allah ameshatuambia atatujaribu sisi, sawa, atatujaribu sisi kwa mambo mbalimbali. Kwanza kwa hofu, njaa, mali kupungua, sawa, watoto, mashamba kuteketea, lakini mwisho nini Allah subhanahu wa ta'ala anasema? Allah anasema wabashiri sabirin, bishara njema wapeni wenye kusubiri, alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao pindi wanapopatwa na majanga makubwa makubwa wao husema sisi ni wa Mungu na kwake Allah tutarejea. Kwa hiyo matatizo yanapokushika ndugu yangu, hadi unakata tamaa maskini, unaona mimi si wa kupona tena, unajikatia tamaa, unajiona mimi ndio basi tena. La, ndugu yangu, usikate tamaa. Mwenyezi Mungu yupo na wala Allah hajakafilika na shida na matatizo na dhiki unazozipitia. Sasa ndugu yangu, kama una hakika wewe ni muhanga wa nuksi zile mbalimbali, una hakika mambo yako kila unalishika aliendi, mambo unaofanya mazito, maradhi yamekuandama katika mwili hayaishi, shida mbalimbali zinakutana na wewe, umeshajitahidi kwa kila aina, wallahi unakuwa haupati manufaa ya aina yoyote. Tulieleza mambo mengi sana, mpaka baadhi ya watu ambao wanakamata pesa lakini hajui ile pesa maskini inaisha vipi. Anashika hela kweli nyingi, lakini hajui leo mpe hata milioni 10, milioni 20, ukimfuata baada ya wiki, wallahi hata akiwa na laki ndani ni bahati kubwa, lakini ukimuuliza hii pesa umeitumia vipi, anakuwa hajui. Kwa hiyo haya ni matatizo ambayo yanatokana na nuksi mbalimbali na mikosi mbalimbali. Sasa leo tunakuja na njia namna gani tutaweza kujisaidia, kujitibu, kuondosha hizi nuksi katika miili yetu. Ndugu yangu, nitataja njia kama tatu, nitataja njia tatu mujarrabu za kuondosha nuksi katika mwili wako.
Tataja njia tatu mujarrabu za kuondosha nuksi katika mwili wako. Kamata kalamu, kisha kamata na karatasi ili uweze kunoti maelezo nitakayokuwa nimeelekeza. Wala usidharau ndugu yangu, hii sisi tunatoa kama sadaka kwenu nyinyi ili muweze kutumia, mujisaidie nyinyi kama nyinyi papo hapo mlipo nyumbani kwenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laisa minna man lam yahtam bi umuri almu'minin, hayuko pamoja na mimi yoyote ambaye haguswi na matatizo yanayomfika ndugu yake Muislamu. Kwa hiyo sisi kwa kuwa matatizo yenu na sisi yanatugusa, ndio maana tunaamua kuandaa darsa mbalimbali ili tuangalie namna gani tunaweza tukawasaidia mkajisaidia na nyinyi wenyewe huko huko nyumbani. Ilmu hizi ni ilmu muhimu sana ambazo unatakiwa wewe uwe nazo ili kuweza kujisaidia. Utajisaidia wewe, utajisaidia ndugu yako, utamsaidia mke wako, utamsaidia mume wako, utasaidia na watoto wako kadhalika vile vile. Tunaona watoto wengi si hawaelewi shuleni, watoto wengi bongo zao zinakuwa zimelala, watoto wengi wamekuwa micharuko, mtoto anakuwa hasikii, mtoto kila unavyomfanya hawezi. Wakati mwingine vinakuwa ni vijicho, husda pamoja na manuksi yanakuwa yanawaandama watoto. Au wakati mwingine unaona mtoto alikuwa na akili nzuri, anapasi vizuri darasani, lakini mwisho wa siku maendeleo yale ya mtoto yanaenda na zorota moja kwa moja. Lakini tunao pia vijana waliosoma. Unakuta kijana amesoma, ana elimu kubwa, lakini kazi ya maana hapati maskini. Akipata anapata hizi kazi za kujishikiza tu. Hatimaye muda unaenda, umri unaenda, elimu aliyoisoma ambayo wazazi wake wametoa gharama nyingi na pesa nyingi kumsomesha inakuwa kama haina maana yoyote kwa mtoto yule. Sasa basi, ndugu yangu, nisikilize vyema katika njia hizi za aina tatu nitakazozitoa hapa, mujarrabu kwa ajili ya kujitibu maradhi ya nuksi. Njia ya kwanza kabisa tutaweza kujitibu maradhi haya ya nuksi, ndugu zangu, kwa njia ya Qur'an. Qur'ani tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, na kutokana na hii Qur'ani anashusha ponyo na rehma kwa waumini. Kwa hiyo ndugu yangu nisikilize vizuri vyema kabisa. Qur'ani ni katika kitabu chenye maajabu, la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min azizin hakim, au kama qala Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah anasema hii Qur'ani ndiyo kitabu ambacho batili itoke kuliani itoke kushotoni, katu katu haiwezi kuingia ndani ya Qur'ani tukufu. Qur'ani ni muujiza. Qur'ani ina miujiza mikubwa ndugu Muislamu. Amini, weka iman, kisha fuatilia haya tunayokuelekeza hapa. Kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mabalaa katika mwili wako yatakuwa ni yenye kukuondoka. Kwa hiyo njia ya kwanza tunajitibu nuksi kwa kutumia Qur'ani tukufu. Njia ya kwanza ndugu zangu, tutajitibu Qur'ani kupitia Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ni aya ambayo Jibril wakati anaishusha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliongozana na maelfu ya malaika kwenda kuishusha sura hii, aya hii kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ayatul Kursi ni aya maarufu kwa watu wengi tunaijua, na ni katika aya zenye fadhila kubwa sana, ni katika aya zenye maajabu makubwa sana. Ayatul Kursi ndugu yangu si aya ya mchezo, ni aya yenye maajabu makubwa sana. Aya hii hata wanga na wachawi wanajua uzito wa aya hii. Unapoisoma mtu usiku vizuri, mwanga anajua balaa lake la Ayatul Kursi. Lakini mimi na wewe wallahi, wala tukisoma tusome kwa ikhlas. Sasa Ayatul Kursi unaitumia vipi katika kuondosha nuksi na mikosi katika mwili wako? Ayatul Kursi ndugu Waislamu, ina jumla ya herufi 170. Yani yule yote Ayatul Kursi ukisikia, ukichukua tokea pale mwanzo Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum mpaka mwisho wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, ukijumlisha herufi zake ni harufu 170. Sasa hizi herufi 170 utaandaa maji yako, maji safi kabisa, utatia katika ndoo. Ukishatia katika ndoo yale maji yasogeze karibu yake. Ukishasogeza karibu yako, hakikisha unaisoma hii Ayatul Kursi kwa idadi ya herufi zake ambayo ni 170. Kwa utaisoma Ayatul Kursi hali ya kuwa pumzi zako zinapumulia katika yale maji kwa jumla ya Ayatul Kursi 170. Ukishasoma Ayatul Kursi 170 katika maji yale, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam mara 100, yani Allahumma salli wasallim wabarik ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wakati unasoma hakikisha pumzi yako na muda mwingine unapulizia katika yale Katika yale maji. Utakapokuwa umemaliza maji yako haya sasa, haya maji unabidi uende ukayakoge. Nieleweke vizuri, haya maji unayachukua unakwenda kwa ajili ya kuyaoga. Kwa utayaoga kwa manuizi maalum kwa kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, e Mwenyezi Mungu, wewe ndio uliyeshusha ponyo na rehma katika Qur'ani yako tukufu, na kuomba Mwenyezi Mungu balaa nililokuwa nazo katika mwili nazozijua na zile nisizozijua, kwa baraka ya Qur'ani tukufu Allah naomba unitibu na nipone. Kisha unaoga maji yale. Utakapooga maji yale kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, zoezi hili unalifanya kwa muda wa siku 5 mfululizo bila kukosa hata siku moja, kwa muda wa siku 5. Kila siku unasoma Ayatul Kursi mara 170 na salatu ala nabi mara 100, kisha unakoga yale maji kwa muda wa siku 5 kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nuksi, mikosi na mabalaa mbalimbali katika mwili yatakuwa ni yenye kukuondoka. Ama njia ya pili ni njia ambayo tuliwahi pia kuizungumza, lakini kukumbushana sio kitu kibaya, ni kujitibu nuksi na mikosi kwa kutumia Suratu Zilzala. Hii ni idha zulzilatil ardhu zilzalaha. Hii aya, hii sura ni sura nayo pia ni katika sura nzito zenye maajabu, ni katika sura zenye maajabu makubwa na zina shifaa kubwa kabisa ndani yake. Suratu Zilzala, nini unachotakiwa kukifanya? Suratu Zilzala, utachukua maji kama nilivyoelekeza. Unachukua maji katika ndoo unayaweka, kisha utaisomea Suratu Zilzala 11, yani idha zulzilatil ardhu zilzalaha mpaka mwisho, utaisoma mara 11. Lakini kila unapofika aya ya pili, wa akhrajatil ardhu athqalaha, utairudia mara 11. Yani idha zulzilatil ardhu zilzalaha wa akhrajatil ardhu athqalaha wa akhrajatil ardhu athqalaha. Ukifika mara 11 ndo unaendelea waqala al-insanu malaha mpaka mwisho. Lakini njia hii ni nzuri zaidi, ni nzuri zaidi njia hii ukaitumia, yani ukachanganya yale maji pamoja na majani ya mkunazi, yani mkunazi uliosagwa wa unga. Kwa utachukua maji yako utachanganya na mkunazi uliosagwa wa unga vizuri. Ukisha yachanganya yale maji vizuri, yaketie chini, yasomee Suratu Zilzala, Suratu Zilzala, na kila aya ya pili utasema wa akhrajatil ardhu athqalaha, utaisoma mara 11. Yenyewe unaisoma mara 11, na wa akhrajatil ardhu athqalaha unaisoma mara 11, kisha hali ya kuwa unapulizia katika yale maji. Lakini hii si kwa Waislamu tu peke yake, kwa wale ambao ni Waislamu hawajui kusoma, lakini kwa wale ambao pia si Waislamu hawajui kabisa mambo haya, hawa wao watafanyiwa, yani watafanyiwa kama una mtu karibu au kwa ustadhi yote au kwa ushekhe yote atakayepata hii video, unaweza ukampa maelekezo haya akakufanyia haya, au wasiliana nasi kama uko karibu nasi inshallah, kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na lengo letu sisi ni kusaidia, si kitu kingine. Tunaweza pia tukakufanyia haya. Kwa hiyo tukakusomea wewe pamoja na maji Suratu Zilzala, kisomo hichi tukachanganya pamoja na majani ya mkunazi, kisha ukakoga kwa muda wa siku 7. Yani hili zoezi inatakiwa ulifanye kwa muda wa siku 7 kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nuksi na mikosi na mabalaa mengine mbalimbali yatakuwa ni yenye kukuondoka. Ndugu zangu, ama njia ya tatu ya kuondosha nuksi, mikosi kwa kutumia Qur'ani, nisikilize pia kwa makini hapa. Kuna aya ni za shifaa ndani ya Qur'ani tukufu. Yani kuna zile aya za ponyo ambazo ukizisoma hata kama una maradhi ya aina yoyote, ukizisoma kwa imani na ikhlasi na yaqini, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kukuondoshea mitihani uliyokuwa nayo. Sasa kama kawaida, andaa maji yako. Ukishaandaa maji yako, aya hizi kila aya moja utaisoma mara 313. Aya hizi kila aya moja utaisoma mara 313. Aya ya kwanza ni aya inayopatikana katika Suratu Shuara. Katika Suratu Shuara Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, hii ni aya ya 80 katika Suratu Shuara, aya nambari 80. Ukifungua mushaf katika Suratu Shuara kaangalie aya nambari 80. Allah Tabaraka wa Ta'ala anasema, wa idha maristu fahuwa yashfin, wa idha maristu fahuwa yashfin, wa idha maristu fahuwa yashfin. Sasa aya hii utaisomea katika maji, utaisomea katika maji, na ni vyema tena pia ya maji ukayachanganya na mkunazi, inakuwa ni vizuri zaidi. Unatafuta mkunazi unachanganya katika maji yale, alafu zenu unasomea wa idha maristu fahuwa yashfin, wa idha maristu fahuwa yashfin mara 313.
Ukishamaliza kusoma aya hiyo, njoo kwenye aya ya pili. Aya hii inapatikana katika Suratul Furqan aya nambari 82. Kafungue Suratul Furqan aya nambari 82. Allah tabaraka wa taala anasema, wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin wala yazidi dhalimina illa khasara. Sasa aya hii nayo pia utaisoma mara 313 katika maji hayo masafi uliyoyachanganya na majani ya mkunazi. Kisha baada ya hapo hayo maji utakwenda kuyakoga kwa muda wa siku 7. Yaani zoezi hili utalifanya kwa muda wa siku 7 kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nuksi, mikosi hapo unakuwa umeagana nayo. Ama namna ya pili, ndugu Waislamu, ya kujitibu nuksi, tunajitibu kwa kupitia madawa. Nuksi pia yaweza kuondoka kwa kujitibu kwa kutumia madawa. Haya yanakuwa ni madawa ya kuoga, haya yanakuwa ni madawa ya kukoga. Sasa nisikilize vizuri, leo nitakupa dawa 10. Hizi dawa 10 mujarrab, ukizitumia ndugu yangu, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, nuksi, balaa na mamikosi mwilini yatakuwa ni yenye kukuishia. Tafuta hizi dawa 10 ndugu yangu, alafu kisha dawa hizi utakapozipata uwe unajitahidi kuzioga. Unachanganya kidogo kidogo, yani kila dawa moja katika hizi unaweza ukatafuta walau kijiko hicho kimoja katika hizi dawa 10, alafu mchanganyiko wake utakuwa unachukua kidogo na utumia kwa ajili ya kuoga na ndoo ya maji. Dawa ya kwanza kabisa mujarrabu, tafuta dawa ya mizizi ya mbuyu. Mizizi ile ya mbuyu iliyokauka iliyosagwa, unga wake. Hii hata madukani ukienda utaipata. Unga wa mizizi ya mbuyu. Huu mbuyu mnauona unaota ambao tunapata zile ubuyu na vitu vingine. Sasa mizizi yake ni dawa kubwa sana na ni dawa ambayo ina maajabu makubwa. Sasa chukua mizizi ya mbuyu. Ukishachukua mizizi ya mbuyu, changanya na dawa inayoitwa haltiti. Tafuta dawa inayoitwa haltiti. Dawa ya tatu, tafuta dawa inayoitwa msaka uchawi. Hizi zote ni dawa maarufu zinapatikana katika maduka yetu. Dawa ya nne, tafuta mkunazi, majani ya mkunazi wa unga. Tafuta. Dawa nambari 5, tafuta karafuu maiti. Hii kitaalamu hasa inaitwa kafur white, lakini sasa si mazoea, tumezoea katika kuitana tunasema karafuu maiti. Kwa hiyo tafuta karafuu maiti tembe moja ile, ivungue na yenyewe ile tembe moja, changanyia. Dawa ya sita, tafuta dawa inaitwa habati nuksi. Dawa ina maajabu makubwa sana hii habati nuksi, nayo pia itafute. Lakini dawa ya saba, tafuta dawa inayoitwa yogaimba. Kuna dawa inayoitwa yogaimba. Hizi zote zinapatikana katika maduka yetu. Lakini dawa nane, tafuta dawa inayoitwa kiapo, kwa jina lingine inaitwa mwavi. Tafuta dawa inaitwa kiapo, kwa jina lingine inaitwa mwavi. Dawa nambari 9, tafuta dawa inayoitwa muosha fedha. Dawa inayoitwa muosha fedha itafute. Na dawa ya mwisho, tafuta dawa inayoitwa kasela ya bara. Hizi dawa 10 ndugu yangu zichanganye, alafu hakikisha unazioga dawa hizi kwa muda wa siku 21. Kwa muda wa siku 21 kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapo kijicho na mikosi na nuksi na vitu vingine vyote hivyo vinakuwa bye bye, kwa heri ya kuonana. Kwa haya ni madawa, lakini pia nikupeni aina ya tatu ya mwisho kwamba nuksi, mikosi, hasadi, vijicho tunaweza pia tukaviondosha kwa kutumia mafuta. Haya ni zaitunan mubarak, mafuta yaliyobarikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mafuta yenye baraka, ni mafuta yenye neema kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuelekeza ndani ya Qur'an. Sasa nitakupa aina 7 za mafuta. Changanya aina hizi 7 za mafuta, ni mujarrab sana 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 kwa ajili ya kuondosha manuksi, mamikosi, vijicho na husda katika mwili wako. Aina ya kwanza, tafuta mafuta ya zaituni. Haya mafuta ya zaituni ni mafuta maarufu yanapatikana. Aina ya pili, tafuta mafuta ya mkunazi. Aina ya tatu, tafuta mafuta ya tini. Alafu tafuta mafuta aina ya tano, aina ya nne, tafuta mafuta ya ndimu. Aina ya sita, aina ya tano, aina ya nne mafuta ya ndimu, aina ya tano mafuta ya hardal, na aina ya sita tafuta mafuta ya mchaichai, na aina ya mwisho ya saba tafuta mafuta ya mkaratusi. Sasa haya yote unayachanganya. Ukishachanganya haya mafuta yote vizuri kabisa, alafu sasa utakuwa unajipaka asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, unajipaka asubuhi na jioni. Wallahi nawapieni ndugu zangu, hizi ni katika dawa mujarrabu sana sana sana, na zimeleta matokeo makubwa kwa watu ambao walikuwa wanasumbuliwa na nuksi na mikosi. Wakati mwingine mambo unayofeli ndugu yangu ni kwa sababu tu ya mamikosi tunakumbana nao njiani. Unakuta mtu kashaoshwa njiani, wewe ukienda unapitia linakukumba.
Wengine wanapata manuksi katika njia kama tulivyoelezea njia 10 zile za watu ambazo zinawapelekea watu kupata nuksi. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidini kutumia hizi njia, lakini wakati huo mfahamu ya kuwa dawa ndugu zangu ni sababu, mponyaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi sisi tunazitoa kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuelekeza, kwa maana kwamba Muislamu ukipata kitu msaidie na ndugu yako, wasaidie na watu. Kwa hiyo imani yako iweke kwanza kwa Mungu kwamba Allah ndiyo daktari na Allah ndiyo mponyaji. Hizi dawa ni sababu tu za kukufanya wewe ufanyaje uweze kupona. Mungu akijalia huenda haya akakusaidia, na Mungu asipotaka unaweza ukatumia na yasikusaidie. Lakini sisi jukumu letu ni nyinyi kuwafikishieni elimu ili muweze kujitibu kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, muondoshe shida, matatizo na mabalaa yaliyomo katika miili yenu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie darasa hili liwe ni lenye kueleweka kwenu nyinyi, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila atakayejaribu kutumia njia hizi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala amponye maradhi ya nuksi, maradhi ya hasadi, maradhi ya mikosi, maradhi ya vijicho na takataka zingine zinazotuandama katika mwili wetu. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Faidika TV, mpaka kufikia hapa ndio mwisho wa darasa yetu hii fupi. Tukutane tena insha Allahu Taala katika darsa zingine zinazofuata. Usisahau kututafuta katika mitandao ya YouTube, Facebook, Instagram, TikTok pamoja na mitandao mingine ya kijamii. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mpaka wakati mwingine tena, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.